Naam, tuangazie siasa za kaskazini mashariki. Mabadiliko ya kisiasa katika kaunti ya Garissa yanaanza kujitokeza huku koo mbalimbali zikiongoza mikutano ya mikakati ya umoja kwa lengo la kuunganisha kura kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. Viongozi kutoka jamii ya Reer Guled, mojawapo ya koo ndogo saba zinazounda ukoo wa Abduwak, wameandaa mkutano mkubwa wa mashauriano ambapo walisisitiza wito wa umoja ndani ya jamii hiyo. Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi wa kidini, wazee wa kijamii, wakazi na viongozi wa kisiasa. Akizungumza katika hafla hiyo, Abdullahi Gabana ameitaka jamii kudumisha umoja na kuepuka migawanyiko inayoweza kudhoofisha nguvu zao za kisiasa. Gabana ambaye aligombea ubunge wa Garissa mjini mwaka 2022 na kushika nafasi ya pili nyuma waziri wa afya Aden Duale ameashiria kwamba mashauriano ya kina tayari yanaendelea kubainisha ni wagombea na miungano gani ya kitaifa watakaojiunga nayo mwaka 2027.
Adam Ali is like a family. Tuko na mkutano ambaye ni ya kuunganisha family. It's to unite the family. And that is our purpose. We are uniting for our purpose. We are uniting for the sake of the community. We are uniting for the coming politics of the 2027, so that the family will be one, united, and we go to the seat or seek for the seat while we are one.
We are gathered here today to mark the beginning of the unity of Adam Ali. I said and I emphasized the unity of Adam Ali is paramount. And the bottom line is, as leaders, to get together and run a very successful and strategic campaign on a selected position or a seat that we are going to announce very soon.
Serikali imehimizwa kuandaa mazingira bora.